Naam, mpenzi mtazamaji, leo ni tarehe 30 mwezi Julai ambapo timu ya usimamizi wa huduma za afya wa halmashauri CHMT Ulanga kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo Solidamed kupitia mradi wa AHA imepata nafasi ya kwenda katika kijiji cha Kisaki kilichopo Kivukoni, na huko wamepata nafasi ya kwenda kutoa elimu ya afya kuhusiana na afya ya uzazi kwa vijana bare, lakini pia na madhara ya mimba za utotoni, huduma za chanjo
Hai. Mambo.
Poa.
Ehe, niambie unaitwa nani?
ya saratani ya shingo ya kizazi.
Kwa majina naitwa Beatrice Renatus Kazingoma.
Okay. Wewe ni nani?
Na mimi niko kama mwelimishaji rika.
Mwelimishaji rika.
Yeah.
Ehe, niambie wewe leo kwa nini uko hapa kwenye gari?
Leo kuna jambo kubwa sana, jambo muhimu. Yaani kuna vitu moto moto.
Nataka kwenda kukiwasha.
Leo tunaenda kukiwasha. Yaani lazima tufikishe ujumbe, lazima tuhakikishe tunasaidia jamii yetu. Yaani leo lazima tukiwashe.
Lazima tukiwashe. Asante sana. Tutegemee nini kutoka kwako leo tukifika field?
Kiukweli kwa leo mtegemee mambo mazuri kwa sababu nimejipanga vizuri, nimejiandaa, yani niko full mzuka.
Uko full mzuka.
Yaani niko full kama chupa ya soda.
Kijana kama kijana.
Niko full sana.
Safi sana. Haya basi tutakutana baadaye tukiwa field tuone mambo yanavyoenda.
Kama kawa.
Asante sana. Ehe, brother, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Hebu jitambulishe basi, watazamaji wanatamani kukuona.
Okay, naitwa Tarik Taib Legelangu. Mimi ni project intern kutoka Solidamed. Lakini ni biologist pia. Ya leo tuko safarini.
Ndio.
Tunaelekea kijiji cha Kisaki.
Ndio.
Kijiji cha Kisaki kipo mbali, lakini ubunifu huu umetokana na mawazo kutoka kwa vijana wenyewe.
Ndio.
Tumeona sisi kama sisi watu kutoka Solidamed hatuwezi kutosheleza kuongea lugha ya vijana.
ndio ndio Ndio.
Kwa hiyo tukafanya ubunifu kuona vijana wao kama wao wanaanzisha activity wenyewe, wanasimamia na kuiendesha ili kuleta matokeo mazuri, kuweza kuongea na vijana katika lugha zao, lakini kufikisha elimu kwenye namna sahihi.
ndio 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 sawa, Una zaidi ya miaka mingapi kwenye field ya utoaji wa chanjo?
Mimi kweli ni mwenyeji sana.
Mwenyeji sana.
Miaka mingi.
Miaka mingi sana uko kwenye game.
Wenyewe wananikubali.
Kwa kabila wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mpogoro pia baba.
Hapo salimia Wapogoro wenzako kwa
Mwenga Mwakashina.
Asante sana. Kwa hiyo tunategemea mabinti wataenda kupata chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Nakushukuru sana, basi tukutane field.
Haina shida.
Asante sana.
Naam, safari ya kukata mbuga na milima na mabonde ikaendelea, na hapa tumeshafika kijiji cha Kivukoni. Sasa tunaelekea Kisaki ambako ndiyo kuna jamii kubwa ya watu wanaishi huko, na tumeamua kuwasogezea huduma kwa karibu zaidi. Tafadhali sana usitoke katika skrini mpaka mwisho wa makala hii. Mimi naitwa Ezekia Chavala, nitakuwa msimulizi wako mpaka mwisho wa makala hii.
Watatoa hiyo chanjo, watawapatia na hizi kadi ni za serikali, utapewa na kadi kama hii. Hii ni utambulisho kwamba wewe umeshapata chanjo, kwa hiyo uko salama. Sawa eh? Ehe, chanjo haiumi, ni kasindano kanachomwa chi, hata akaumi, hata ulii. Hata akaumi, hata akaumi na uwezi kulia, sawa eh?
Na hapa timu ikafanikiwa kuingia katika kijiji cha Kisaki, na hapa ni shule ya msingi Kisaki ambapo kuna mabinti wengi ambao wanatakiwa kuchanjwa chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi, na chanjo hiyo italenga kuweza kuwasaidia mabinti hawa wasiugue kansa ya kizazi au saratani ya shingo ya kizazi watakapokuwa wazee. Na hapa ni mratibu wa chanjo wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga ambaye pia ni Health Promotion Officer akiwa anaendelea kutoa elimu kwa mabinti hao.
Shika, mbona wewe ushiki? Don't touch. Don't touch. Sasa kuanzia leo usiruhusu mtu yoyote, hata awe ni mjomba wako, hata awe ni baba yako, hata awe ni kaka yako, akushike hapa au hapa au wapi, kwa sababu atakuambukiza nini? Magonjwa. Mojawapo ya ugonjwa ni kansa ya shingo ya kizazi, lakini atakuambukiza magonjwa kama ukimwi, lakini atakusababishia mimba za utotoni. Sema mimba za utotoni. Nyinyi serikali nataka msome ili mfike mbali, muwe na maisha mazuri. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu kama wewe umepata elimu leo alafu ukapata mimba za utotoni, itakuwa ni aibu sana.
Naam, nje ya kuwapatia huduma za chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi, Lakini tumefanikiwa pia kupatia elimu ya namna ambavyo wanaweza wakaepukana na vishawishi vya ukatili wa kingono ambavyo huwa wakati mwingine vinasababisha mabinti wadogo wanapata mimba za utotoni na mwisho wa siku wanakatizwa ndoto zao za kupata elimu, lakini pia wanaingizwa katika hatari na majanga mbalimbali ya kiafya wakati wa kujifungua. Elimu inatakiwa kuendelea kutolewa kwa jamii ili kuhakikisha kwamba mabinti wadogo ambao bado wana umri mdogo wanafikia ndoto zao na wanakuwa sio akina mama wa kubeba mimba mapema sana wakiwa na umri mdogo ili kuilinda jamii yetu. Na hapa zoezi la kuwasajili pamoja na kuendelea kuwapatia hiyo chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi likaendelea, ambapo zaidi ya watoto 138 walifanikiwa kupatiwa huduma za chanjo, na mwisho wa siku hawa ni watoto wanashangilia ushindi mkubwa wa kupatiwa chanjo. Ama kweli inapendeza sana, serikali yetu imeendelea kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapatiwa hii huduma kwa karibu sana.
Tumechanjwa dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Sema ndizi. Peperusha bendera, peperusha bendera. Asante sana.
Naam, baada ya hapo tunakutana na kijana bale huyu anaitwa Beatrice Kazingoma ambaye ni kijana ambaye amekuwa mentored na shirika la Solidamed na ametengenezwa kwa ajili ya kutoa elimu kwa mabinti wenzake. Ni mwelimishaji rika huyu, kwa hiyo anatoa elimu jinsi ya kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, lakini namna ambavyo mabinti wadogo wanaweza wakaepuka mimba za utotoni na kukataa ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia, lakini pia namna ya kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali. Ama kwa hakika mradi wa AHA umekuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi hawa wa halmashauri hii ya wilaya ya Ulanga, kwa sababu imeweza kutengeneza mabinti wengi ambao wamekuwa na uwezo wa kusimama katika majukwaa mbalimbali na kuweza kutoa elimu ya afya kwa vijana wenzao, lakini sio tu kwa vijana, pia na akina mama mbalimbali. Na hii imeleta chachu kubwa sana katika halmashauri hii ambapo watu wengi wamekuwa wakifikiwa kwa elimu ya afya kupitia adolescent led initiatives. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatengeneza watu ambao wanaweza kuzungumza lugha inayoeleweka kwa urahisi na watu wa rika lao.
Mimi kuna wengine wana ndoto kubwa sana, si ndio? Kufanikiwa zaidi, si ndio? Kwa sababu ukiwa na mtoto chini ya
Baada ya kufanikiwa kuwafikia watoto wengi hao kwa chanjo ya saratani dhidi ya shingo ya kizazi, hapa tunakutana na wananchi wengi ambao wamekusanyika, wengi wao wakiwa wamekuja kwa ajili ya kupatiwa elimu kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Lakini hapa kuna vijana bale wako wengi wamekusanyika mahali hapa, lakini pia wapo ambao wamekuja kwa ajili ya kupima virusi vya ukimwi, wapo ambao wamewaleta watoto wao kwa ajili ya kupatiwa huduma za chanjo, na tulifanikiwa kuwachanja watoto wengi sana, lakini pia vijana wengi walijitokeza kwa ajili ya kupima virusi vya ukimwi, na hatimaye elimu ya afya ilitolewa na vijana bare wao kwa wao wakipeana elimu, na hatimaye tukatoka katika kijiji cha Kisaki tukiwa na ushindi mkubwa wa watu wengi ambao wamepatiwa huduma. Ama kweli ni furaha kubwa kuitumikia jamii ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kuishi nayo. Tafadhali sana kama hujasubscribe channel hii unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine ambazo na makala nyingine ambazo nitakuwa naendelea kukuletea kutoka hapa Health Promotion Channel. Until next time, this is Chavala. Bye bye.
Mafuta kila kitu tunapata. Mama Usola aleta chakula pale. Ni meeting sijui ya community nini. Kumbe ni harusi ya ndugu yetu. MC huyu hapa. Huyu hapa tunamsaidia.